Sisi hapa tumeweza kumwalika Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki ili tuweze kuangalia ushiriki wa Wizara ya Mifugo katika maonesho ya NaneNane. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, umependeza, hongera sana.
Asante, umependeza pia, naona leo tumeamka vizuri.
Kweli tumeamka vizuri. Mtazamaji, ni Waziri Mashimba Ndaki. Waziri, wewe umeshuhudia maonyesho ya NaneNane kwa kipindi cha muda mrefu mpaka leo hii. Unayonaje maonyesho ya mwaka huu?
Ya maonyesho ya NaneNane ya mwaka huu kweli yamependeza sana na yako vizuri. Washiriki wote kama ambavyo umewataja wamejiandaa vizuri sana kwa ajili ya maonyesho haya ya NaneNane kwenye mikoa yetu hapa nchini, na uzuri yanafanyika kikanda, na kama ulivyosema juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango aliyazindua kule Mbeya, tulikuwa pamoja na shughuli zimeanza vizuri vizuri kabisa.
Na ukiangalia maonyesho ya kipindi cha nyuma na leo, ni kipi ambacho kimeongezeka unachokiona Mheshimiwa Waziri?
Kilichoongezeka ni hamasa ya washiriki. Washiriki kwa kweli wako na hamasa kubwa sana kushiriki kwenye maonyesho haya. Juzi tulipokuwa tunayazindua, wajasiriamali wengi walikuwepo, wafugaji wengi walikuwepo, wakulima wengi walikuwepo, taasisi za serikali ambazo zingependa kuonesha mambo yanayohusiana na kilimo, mifugo na uvuvi, wengi walikuwepo kabisa. Na kwa hiyo wako tayari kuonesha bidhaa zao, kuonesha teknolojia na maarifa wanayoyatumia katika uzalishaji. Na hata sisi upande wa serikali hatuko nyuma sana, kwa sababu karibu kila idara na kila sekta ipo kwenye maonesho ya NaneNane ili kuhakikisha tu kwamba tunakutana na wafugaji, wakulima, wavuvi, wajasiriamali na wengine wafanyabiashara ili kuelimisha na kuonesha teknolojia na maarifa mapya ya namna ambavyo tunaweza kuongeza tija katika taifa letu.
Mheshimiwa Waziri, ukiangalia miongoni mwa sekta za uzalishaji basi ni kilimo, lakini mifugo pamoja na uvuvi, na hata Mheshimiwa Rais amekuwa akiimba sana na kusisitiza kuongeza tija kwenye hizi sekta za uzalishaji. Na ukiangalia Wizara ya Mifugo, tunasema hii ni sherehe, haya maonesho ni ya wakulima, lakini huwezi ukatenga wakulima na wafugaji kwa kuwa jamii zetu unakuta wakulima wana wakati huo huo ndo hao wafugaji, na wakati mwingine wale ambao wapo maeneo ya maziwa, mito, ndo wao wanakuwa wavuvi. Wewe wizara yako, ushiriki wenu ukoje kwenye maonesho haya?
Sisi tunashiriki kwenye maonesho haya 100%. Kama yako mkoani, Wizara ya Mifugo na Uvuvi inashiriki kwa 100%. Kama yako kwenye kanda tunashiriki kwa 100%. Kitaifa tunashiriki kwa 100%. Kama ulivyosema, huwezi kutenganisha kilimo na sekta hizi mbili za msingi kabisa, ufugaji pamoja na uvuvi. Kusema ukweli, tafsiri pana ya kilimo inaweka pamoja kilimo chenyewe cha mazao na mazao ya biashara, mazao ya chakula na kadhalika, lakini inaweka pamoja mifugo kama kilimo, lakini inaweka pamoja uvuvi kama kilimo, pamoja na misitu kwa namna fulani yenyewe iko kwenye kundi la kilimo. Kwa hiyo kwenye sherehe hizi huwezi kutoa mifugo na uvuvi, kwa sababu ni maonesho, ni sherehe za wakulima. Sasa kwa wakulima, kwa tafsiri yake kama nilivyosema, inafanana namna hiyo. Kwa hiyo tunashiriki kwa 100% katika kila mahali. Kwa hiyo kule NaneNane ambapo sasa kunafanyika maonesho ya kitaifa, sisi kama wizara tupo, tunaendelea kuonekana hapa kanda ya kati Dodoma, ambapo inajumuisha mikoa ya Mikoa ya Dodoma, Singida, Morogoro.
Singida, Morogoro wapo na Iringa.
Tupo pia siku ya tarehe 5 tutakuwepo, ambayo ndio siku maalum ya maonesho ya ufugaji. Sisi tunaita paredi ya wafugaji. Hiyo tarehe 5 mwezi.
Hapo hapo Mheshimiwa Waziri, kwenye paredi ya wafugaji umenikumbusha kuna kitu hapo.
Ndio.
Hii paredi ya wafugaji mnayoifanya Mheshimiwa Waziri, kushindanisha mifugo pale, wapo ambao wataibuka kidedea kwa mifugo yao kuwa minono, ina afya, na wengine mifugo yao itakuwa ndo ile dhoofu ili hali. Sasa lengo ni nini zaidi?
Lengo hasa kubwa la paredi ya wafugaji, moja ni kutoa elimu juu ya ufugaji bora wa mifugo yetu.
Kutoa elimu.
Lakini la pili ni kutambua juhudi za wafugaji wetu ambao wanajitahidi kufuga kwa tija. Na maana kufuga kwa tija maana yake anafuga mfugo kama ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, lakini atakayekuwa na kilo nyingi, atakayetoa maziwa mengi, atakayetoa nyama nyingi. Kwa hiyo tunatambua juhudi za wafugaji wetu hao wanaofuga kwa tija. Lakini pia tunataka kuwafanya wafugaji kote nchini watumie jukwaa hili kama sehemu ya kujifunzia na kuiga kwamba kumbe inawezekana kufuga kwa tija. Kwa hiyo tunapofanya hii paredi ya mifugo tutakayoifanya tarehe 5, tunataka wafugaji wote washiriki, na wale watakaoshinda watakuwa wameshinda, na wale ambao watashindwa watatoka na wivu mkubwa kwamba kumbe
Hapo Mheshimiwa Waziri, watakaoshinda watapata nini na wale watakaoshindwa mtawafanya nini?
hapa ni kwa sababu tunahamasisha, lakini pia tunatoa elimu. Wanaoshinda tunawapa zawadi.
Okay.
Tunawapa zawadi mbalimbali, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini pia wale wanaoshindwa tunawatia moyo, hatuwapi zawadi, lakini tunawatia moyo kwamba inawezekana mambo haya yakafanyika. Unajua sekta ya ufugaji imetawaliwa na uasili mkubwa, yani kufuga kwa asili kwa sehemu kubwa sana. Sasa tunataka kubadilisha fikra za wafugaji wetu. Sasa mbinu mojawapo ya kuwabadilisha fikra zao waende kwenye kufuga kisasa kwa tija, kwa ubora zaidi, ni hii ya kuwashindanisha kwa namna hii. Kwa hiyo sasa wengine watakaotoka pale bila kupata zawadi, tunaamini watatoka na wivu mkubwa kwamba kumbe naweza nikaenda nikabadilisha nikawa na ng'ombe wachache lakini walio bora, na kwamba wanaweza katoa nyama nyingi, wanaweza katoa maziwa mengi, lakini pia wanaweza kapata bei nzuri sokoni.
Okay, kuhakikisha wananufaika.
Ndio.
Na hapo hapo suala la mnyororo wa thamani limekaaje kwa upande wa mifugo, kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa ufugaji Afrika ni pamoja na Tanzania. Yaani ukitoa Ethiopia basi Tanzania pale unatukuta na sisi kwenye zile top 3 za wafugaji. Lakini bado hatunufaiki sana na mifugo tulionayo. Hata ukiangalia nchi ambazo kwa upande wa Afrika zinaongoza kwa kusafirisha nyama, basi unaweza ukaona, yani nadhani sisi ilitakiwa tufanye vizuri zaidi. Tija bado haijaonekana. Ni yepi ambayo mnayafanya kuhakikisha tija inaonekana kwa wafugaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli sisi tuna mifugo mingi. Kwa Afrika sisi ni namba 2 kwa sasa.
Namba 2,
Kwa ng'ombe tuko na milioni 35.3.
milioni 35.3.
Mbuzi milioni 25.6. Kondoo milioni 8 na point na zaidi. Lakini kuku tumetia fora zaidi. Tuna milioni 42 kuku wa asili, milioni zaidi ya 50 kuku wa kisasa.
Kuku wa kisasa
Kwa hiyo tuko vizuri kwa namba, tuko vizuri sana.
vizuri kwa namba.
Na kama ulivyosema sasa sisi ni wa pili kutoka Ethiopia, maana baada ya Sudani kugawanywa, sasa sisi tukawazidi na sisi tuko wa pili.
Tukawazidi na sisi.
Sasa mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo ni mchakato mrefu. Unaanzia kwa mzalishaji mwenyewe ama mfugaji mwenyewe, Unakwenda sokoni, unatoka sokoni, unaenda kwenye kuchakata, kusindika na baadaye sokoni tena. Unaona, na kwa maana ya soko sasa, maana yake soko la hapa ndani, soko la nje. Unaona, sasa kwa umesema vizuri kwamba tija imekuwa ikiturudisha nyuma kidogo.
Turudisha nyuma ni ndogo.
Ya, ni ndogo kwa sababu mifugo wetu utaangalia hata tukiwauza wengi kiasi gani, ukiwageuza kwenye kilo utakuta kilo ni kidogo kwa sababu ya uzito wake jinsi ulivyo. Sasa juhudi tunazofanya kama wizara ni kufanya mageuzi, mabadiliko kwa sekta hii ya mifugo ili tuwahamasishe na kuwataka wafugaji wetu kwanza wafuge kisasa, waongeze tija kwa mifugo yao, kwa maana ya kuongeza kilo za badala ya kuwa na mfugo mwenye kilo 150, inawezekana kuwa na mifugo yenye kilo kuanzia 300 na kuendelea mpaka 800, 900.
400.
Unaona, inawezekana kwa sababu ipo mifano ya kutosha hapa nchini tu, ipo mifano ya kutosha. Kwa hiyo tunawahamasisha hivyo, lakini cha pili tunachofanya ni kuboresha mbali za mifugo tulio nayo kwa namna ya kuhimilisha kwa kutumia madume au kwa kuhimilisha kwa kutumia njia za kisasa za mirija na kadhalika, ili kwamba mbari za mifugo yetu hii tuweze kuzibadilisha, tupate aina ya mifugo ambayo inaweza ikawa na kilo nyingi, lakini pia kama ni ya maziwa inaweza ikatoa maziwa mengi.
Okay.
Sasa kwa namna ili kuongeza tija sasa ambayo tunaitaka, lakini pia hatujawa nyuma sana.
Okay, ili kuongeza tija sasa ambayo tunaiangalia
Serikali imeweza kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya mifugo. Tuna viwanda vya kuchakata nyama sasa hivi hapa nchini vikubwa vitatu vinne hivi. Tuna kiwanda kule Longido, tuna kiwanda pale Kibaha, tuna kiwanda Mwanza, pale Misungwi na kingine kule Magu, kama vinne hivi. Viwanda hivi vyote vinachakata mazao ya mifugo ili kuongeza thamani na kuweza kuwanufaisha wafugaji mazao hayo yakienda sokoni.
mifugo, kuwanufaisha wafugaji.
Tumekuwa nyuma kidogo kwenye soko la nje, lakini nataka niwahakikishie Watanzania na ndugu mtangazaji kwamba sasa soko letu la nje limepanuka sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, amejitahidi sana kutoka nje, lakini anapotoka nje anatoka na ajenda ya mifugo pia, kwamba tuna mifugo ya kutosha, uwekezaji, anaalika uwekezaji mkubwa kuja hapa ndani, lakini pia anatafuta masoko. Hivi karibuni tumepata soko la Saudi Arabia. Soko la Saudi Arabia ni kubwa sana. Kwa mwaka wanaweza wakaagiza nyama tani 700,000 kwa mwaka. Sasa hilo ni soko la nchi moja tu. Bado kuna Oman, bado kuna Jordan, bado kuna nchi zingine pia ambazo sasa zinataka nyama yetu kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni swala la
Asante Mheshimiwa Waziri, yapo mengi huko.
nakushukuru sana.
Na wewe ni waziri ambaye unakamata maeneo mengi, mifugo huku uvuvi.
Ndio, ndio, ndio,
Mtazamaji wa Jambo Tanzania, kama unatufuatilia ama ndio umewasha TV yako, tuko hapa na waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki tukiangalia ushiriki wa wizara yake katika maonesho ya NaneNane. Wakati unayoyoma Mheshimiwa Waziri, tuangalie kwa upande wa uvuvi nao.
ndio,
Nakumbuka mwezi wa tatu ulisema mmejipanga kununua fiber boats ambazo mtazipeleka kwenye vyama vya ushirika na vikundi vya wavuvi ili muwawezeshe kwenda kuvua samaki wengi ambao wapo kwenye kina kirefu.
ndio.
Hili limefikia wapi?
Liko mchakato unaendelea vizuri sasa hivi. Niseme tu kusema ukweli kwamba serikali imetusaidia sana kwa upande wa kutuongezea bajeti kwa mwaka huu. Ndio maana tunaweza kununua fiber boats mwaka huu 320. Mchakato unaendelea vizuri, uko ngazi ya manunuzi sasa hivi ili kupata mtu atakayeweza kututengenezea hizi fiber boats kwa viwango vile ambavyo sisi tunataka. Na sasa tutakapotengeneza hizi fiber boats kama ulivyosema, tutawapa wavuvi wetu walioko kwenye ushirika, lakini tumesema Tusiishie tu kwa wavuvi walioko kwenye ushirika, kwa sababu wavuvi walioko kwenye ushirika pia nao sio wengi sana. Tutakwenda pia hata ngazi ya mvuvi mahiri ambaye anaweza akaenda baharini na kuvua. Tutampa fiber boats, na hizi fiber boats kwa sababu ni tunazitoa kwa mkopo ambao hauna riba kabisa. Naona. Kwa hiyo tunaamini wavuvi watazichangamkia hizi fiber boats, na lengo letu ni kuzalisha samaki wengi wa kutosha ili waweze kuchakatwa kwenye viwanda vyetu ambavyo kwa sasa hivi vinazalisha chini ya uwezo wake, vinachakata samaki chini ya uwezo wake uliosimikwa. Kwa hiyo tuko pazuri na tunataraji mpaka mwezi wa 9 tutakuwa tumeshakamilisha michakato yote, na pengine kuanzia wa 10, 11 tutaanza kuzigawa hizi fiber boats kwa wavuvi walioko kwenye ushirika na wavuvi wa aina mbalimbali, ili tuweze kuongeza sehemu kubwa ya fiber boats hizi zitaenda baharini, kwa sababu
Na mheshimiwa, sasa kwa wale inawezekana kwa mtu ambaye hayupo kwenye vyama vya ushirika ama vikundi akapata na yeye na akarejesha, utaratibu unakuwaje haraka haraka?
ndio utaratibu tumeweka vizuri kati yetu na benki yetu ya kilimo, kwa sababu tunafanya pamoja. Wanaoweza kutoa mikopo vizuri kwa ufanisi ni benki. Kwa hiyo pesa ile ambayo serikali imetupa tutaiweka benki ya kilimo, ili sisi vigezo vingine vyote vya kumpa mtu hiyo boti tutakuwa navyo sisi Wizara ya Kilimo. Sisi tukikamilisha vigezo vyote vimekamilika, tumesema ndugu mtangazaji ndiye anafaa kupewa ile fiber boats, basi anaenda benki ya kilimo anapewa mkopo na fiber boats, anaanza uzalishaji. Kwa hiyo utaratibu uko namna hiyo.
Asante Mheshimiwa Waziri, wakati umeyoyoma kweli kweli.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji, haya ni machache katika mengi ambayo wanayo Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo tumeweza kuyaangazia mimi pamoja na Mheshimiwa Mashimba Ndaki, waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi. Ukihitaji mengi tembelea pale katika mabanda yao. Ukifika NaneNane pale vibanda vya mifugo utavikuta pale, utauliza mengi, utaelekezwa namna ya kupata fursa zilizopo kwa upande wa uvuvi lakini mifugo. Asante sana mtazamaji, nirejeshe kijiti hiki kwao timu Jambo hapo Mikocheni, Dar es Salaam. Janet Leonard, kijiti ni chako, uendelee kutupitisha kwa mengine.
Asante sana Edgar, tumekupata kwa uzuri sana wewe pamoja na waziri wa mifugo na uvuvi. Tazama.